Deni la taifa la Kenya limeendelea kuwa mjadala mkubwa huku likifikia takriban shilingi trilioni 12.8. Kutokana na hali hiyo, waziri wa hazina za kitaifa John Mbadi amependeleza mkakati mpya wa kushughulikia mzigo huo wa madeni kupitia makubaliano yanayobadilisha deni na maendeleo ya mataifa pamoja na taasisi zinazodai Kenya.
Are designed to broaden the investor base, optimize the cost risk profile of public debt, and enhance overall resilience in debt management. In this regard, the government is considering thematic and liability management instruments such as debt for food swaps and debt for
Sehemu ya madeni ambayo wadau watakubali kusamea haitalipwa kwa njia za kawaida bali italipwa na thamani yake inayoelezwa moja kwa moja kutoka miradi ya maendeleo yenye manufaa kwa wananchi.
Sustainable development and social infrastructure, while simultaneously easing debt service pressures and reinforcing fiscal sustainability. This includes the potential issuance of samurai bonds in the Japanese market, and a lot of progress has been made in this area, and panda bonds in the Chinese domestic market. By tapping into these markets, the government stands to benefit from deep and diversified pools of capital, secure potentially competitive financing terms, and promote currency diversification within the debt portfolio, thereby reducing reliance on traditional
Miradi inayolengwa ni pamoja na uzalishaji wa chakula, mwingiliaji wa usalama wa chakula na ujenzi wa mahudumu muhimu itakayochochea ukuaji wa uchumi.
Government is considering the introduction of sukuk instruments. These Sharia-compliant securities, which are structured on asset-backed or asset-based principles, will enable the government to access liquidity from Islamic finance markets. This will not only expand the investor base to include investors with Sharia compliance mandate, but also promote financial inclusion and contribute to the deepening of domestic and international capital markets.
Serikali inaamini kuwa hatua hiyo itaendelea kusaidia kupunguza shinikizo la ulipaji wa madeni, kuongeza uwekezaji katika sekta ya uzalishaji na uimarishaji uwezo wa nchi kutegemea kiuchumi. Mbadi amesema mazungumzo ya baadhi na wadai yanaendelea huku lengo kuu likiwa ni kuhakikisha deni la taifa limethibitishwa na kuadhirisha utoaji wa huduma za umma na maendeleo ya kitaifa. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, jina langu ni Emma Triza.